Wanamkosea mama aweze kumpangia Nasibu yani mwanamke, kwa sababu sio kwamba eti yeye ndo anaolala nao wanawake zake.
Mm.
Kwa hiyo mama aweze akampangia eti Nasibu amchagulie mwanamke eti oh, kuwa na huyu kuwa na huyu, ni uongo.
Mm.
Ni watu tu wanaamua tu kumchafua mamangu.
Mm. Hii inamuumiza kiasi gani?
Haiwezi kumuumiza kwa sababu yani ameshasema na vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo hamna kitu kigeni, hamna kitu kigeni.
Mm.
Kwa haimuumizi hata kidogo.
Mm.
Yaani ile watu kumwataki kwenye mitandao sijui apendi sijui nini nini au mimi sijui natakiwa kwamba sipendi mawifi ni kitu ambacho sio ukweli.
Mm. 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 Mm.
Kwa hakiwezi kutuumiza.
Mm.
Yeah.
Okay, lakini mama ana shauku sana Diamond amalizane na issue ya ndoa ili atoke kwenye huu ukanda huu kama mama.
Mwaka jana alikuwa na shauku sana.
Eh. Eh. Eh.
Kipindi kile unajua tulishachumbia kabisa.
Mm.
Tulishachumbia kabisa. Yaani hizo za ndani kabisa.
Ilikuwa kwa nani ile? Kwa nani ilikuwa ile?
Ah, hiyo ilikuwa ni Burundi.
Badilisha mpaka dini bwana, wanaume sahau.
Ah, eh.
Wapi amebadilisha dini?
Ipi?
Ah, tuendelee, tuendelee.
Ipi ilikuwa kwa nani ile? Kwa nani?
Tulikuwa tuna binti mmoja wa Kiarabu Burundi.
Ah, Burundi.
Ya, tulikuwa tumesha kila kitu kimesha clear kila kitu na tulikuwa tunaoa kabisa, na hadi mwenyewe Diamond alishampa mwanamke huyo mchumba wake
Eh. Eh. Ghafla.
Sisi wanazingua.
nguo.
Mm.
Yeah. Okay.
Okay, asante.
Yeah, tunamalizia.
Hapo sasa.
Okay,
Tupe za tuendelee kuondoka wakati tunatupa za ndani.
Mm.
Ameshatoa
Eh.
za ndoa na nguo zimeshashonwa Dubai, kila kitu
Lugha chomoa mic, chomoa mic.
tayari na alifurahi sana.
Kidudu mtu akatulia.
Jamani, wanawake unadhani ukishasikia mtu anataka kuoa, unadhani kuna mtu anayekubali? Lazima vita vitakuwa vingi mura.
Eh. Ni vitu vya wana Dar es Salaam ama ni vya huko huko? Maana alikuwa sio Mtanzania hiyo.
Ilikuwa ni bado robo tu waolewe. Kwa sababu tulikuwa tayari hata sare tayari, sehemu venue tayari tushaandaa, manguo tayari.
Sawa, lakini
Hivyo.
okay, shukrani sana.
Haya.
Na kwa mashabiki ambao walikuwa wanategemea labda ni swala la harusi, unawaambia nini?
Ah, ndugu yangu. Yaani kwa hili lililotokea la Burundi, mi naona tuombe Mungu tuzidi, dua zinahitajika nyingi.
Unadhani hii ni sawa kwa mashabiki wenu?